But mimi Mwijaku ni mtu ambaye namkubali.
Ndio.
Yani alivyo ndivyo alivyo, anasema.
Mm.
Namkubali. But mama, Mwijaku ameoa. Mwijaku kapata mke.
Ndio.
Kwa sababu hii sio kesi ya kwanza. Ilikuwa ya Menina ya kwanza, video zile za faragha.
Mm.
Hii kesi ya pili. Na kwenye kesi hizi zote, kwa hali ya kawaida, wanawake wa Kiafrika, yule dada alikuwa na access ya kutoka on public, kuita media, kuongea vibaya, kuandika caption za kumsema mumewe au kuposti vitu ambavyo kabisa ungeona like, oh my God, this woman kweli amekasirika.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini yule dada kweli kafundwa mama. Yule Alice, yule mke katulia kimya
Mm. Kama hayupo.
kama hayupo. The next thing leo ameposti uko na mume wake.
Eh.
Lile ni funzo tukiangalia kwenye nyengo ambayo iko very positive kwa wanawake wengi kwamba sio sawa kuongea vibaya kuhusu mwanaume kwenye mtandao.
Mm.
Lakini there's a day we believe atakuja kuongea. Tuanze hiyo kwamba yule ni mwanamke hasa mama aliyefundwa. Wanawake design ya mke wa Mwijaku ni wachache sana, wenye moyo wa ustamilivu, uvumilivu na kumstiri yule mume wake vile.
Mm. Ndio.
Mi yule mwanamke yani leo nimekuwa very proud. I was like, damn man, huyu ni kweli ni mwanamke.
Mm.
Yani katika vitu vyote ambavyo Mwijaku amefanikiwa kwenye maisha ni kuchagua mke aliyo sahihi.
Kwanza niseme kwa kuwa mwanamme uko kwenye ndoa, halafu unatembea na wanawake tofauti tofauti, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kwanza hamuogopi Mungu, mimi nadhani Mungu hamuogopi. Na la pili, kazoea kumfanya yule mke wake kama kitambaa cha deki. Kazoea. Sisi tunaona yani kwa nyuma pazia tunaona yule mwanamke ana raha sana, anaishi expensive life, mwenyewe anavyosema la bilioni 1, hala kweli hala.
Kwenye gorofa. Hala.
Sasa huko ndani ya nyuma pazia sisi hatuwezi kujua wanagombana vipi. Lakini mbele ya macho yetu hawawezi kutuonesha yule mwanamke pengine kuna kitu anaambiwa na anaogopa. Anamuogopa Mwijaku. Kwa hiyo yuko mbele ya Mwijaku, anamuogopa, anamuheshimu.
Anamwogopa mama au anamheshimu? Anamheshimu.
Kwa sababu sisi wanawake bwana, ukishaona mume wako kuna vitu fulani kwake vimetimia, basi huwezi kumtoa hadharani.
Lakini pia wametoka mbali. Wametoka mbali. Nakumbuka mama, kabla hujaendelea, Onesmo usiweke kamera kwangu.
Na nimeona.
Nataka mama aendeleze hapo.
Mm.
Mimi nilipanga interview na Mwijaku siku ambayo alikamatwa kwa ajili ya kesi ya Menina.
Mhm.
Nilivyokuwa namsubiri studio hakutokea. Hiyo ni zamani kidogo.
Oh, ndio.
Nilikuwa bado sipo hapa.
Mm.
Alivyokuwa hajatokea, nikanampigia simu yake akupokei. Baadaye mke wake alinipigia akaniambia, "Hi Diva, mi Alice.
Mm.
Niambie vipi?"
Mhm.
Akaniambia Mwijaku amepata matatizo.
Mm. Oh.
Yes, yuko polisi na ndio nahangaika naye.
Mhm.
Nikamuuliza matatizo gani, akanielezea.
Ndio.
Yule dada ana roho jamani, kwa mwanamke wa kawaida nikiwemo mimi, mimi singekanyaga polisi.
Mm.
Ningemwacha ahangaike na matatizo yake, lakini yule dada ni mke kabisa. Tena yule dada very beautiful, hana kasoro yule dada.
Mm, mashallah.
Aliungana na mume wake kwenye matatizo ambayo alikuwa kumwaibisha yeye mwenyewe.
Mm, ndio.
Lakini aliungana naye akasimama naye kwenye matatizo na hakuwahi kuongea negative.
Mm.
Hivi juzi tena amesimama na mume wake, hajamuongelea vibaya, aise yule mke mama.
Anasimama kweli Diva mwanangu yule Alice anasimama, lakini itafika mwisho atachoka. Kwa sababu gani? Anaona kila siku mume anampiga matukio, kila siku mume huyo wa kumpiga matukio, na matukio yake sio madogo, anapiga matukio ya sio ya nchi hii yani.
Alicious. Alice the cute.
Kwanza anafanya vitu ambavyo binadamu wa kawaida hawezi kufanya, na anajionyesha kuwa yeye kwa mke wake, yani mke hafurukuti mbele yake. Ni sijui kamroga mtoto wa watu maskini. Yani mimi mpaka niseme hivyo kwa sababu hata mimi na utu uzima wangu, basi moyo kama ule sina wa chuma, moyo ule wa chuma. Yani mtoto wa watu, yani kama hana kwao hivi, je, kwanza afikirie yule mtoto, unajua ana wazazi wake. Sasa kama wazazi wake wakiwa wanasikia kila siku, si wanamchukia yule mkwe gani?
Of course.
Fisadi. Mkwe fisadi, mkwe hana heshima na ndoa yake. Kila siku anaonekana mara ana mwanamke huyu, mara ana mwanamke huyu. Yani Haheshimu ndoa yake, niseme ukweli.
Sasa Mwijaku mama sio mtu ambaye unaweza kumchukia kwa watu wasiomfahamu.
Au kwa watu wasiomfahamu ni kweli.
He is very lovely. He is very lovely.
Ni kweli.
Yani anaweza akageuza baya lake.
Baya lake likawa zuri.
Yani Mwijaku anaweza kufanya baya lake zuri alafu akuchekeshe. Unajua pia we need watu kama hao kwenye jamii tunayoishi mama. Yani wapo watu kama Mwijaku kwenye jamii tunayoishi. Ni mtu ambaye anaweza kuharibu lakini bado mnampenda.
Ndio.
Mi binafsi Mwijaku kama ajui, Mwijaku mi shabiki yako and I love you.
Hata mimi simchukii kwa sababu ni binadamu kama binadamu wengine.
But hatujapenda ulivyofanya Mwijaku.
Ndio. Mimi pia sijapenda kama mama pia.
Huyo mwanamke anakupenda na kuheshimu, ana stand kwa ajili yako. Why on earth unamfanyia hivyo?
Unamfanyia vituko namna hiyo.
Mheshimu mkeo, hii iwe kesi ya mwisho.
Yaani ile anamuumiza mpaka yani pumzi yake ya ndani yule mwanamke huwezi kujua. Yani Diva mwanangu, ndani ya ndoa kuna siri nyingi ambazo sisi hatuzijui. Pengine hawalali chumba kimoja, wewe huwezi kujua.
Okay.
Mwijaku nikisema hili anaweza kaonesha, oh, mimi nimelala na mke wangu. Pengine Mwijaku analala chini, mke analala juu ya kitanda.
Lovey-dovey.